Now, detectives and regular police have shot dead one of the suspected gangsters on an abortive mission to commit robbery in Ogembo Town, Kisii County. Two others escaped with gunshot wounds by jumping into the nearby river Kuja and managed to swim away. A brown pistol with a defaced serial number, a live bullet and a spent cartridge were recovered from the felled suspect. According to Kisii County Police Commander Charles Kasses, a team of detectives from the DCI headquarters in Nairobi trailed the gangsters on a motorcycle from Kisii town and caught up with them.
Tago, Kenyenya, Mogonga na hapa Kisii Town. Na of late kuna watu kama watatu wawili hivi wameuawa na hiyo genge ya wajambazi. Tukafaulu kuangusha mmoja wao hapo, lakini kuna wawili wao ambao walitoroka na majeraha, ambao pia tunahimiza wananchi wajaribu, wakiona mtu ambaye ako na majeraha ya marisasi watujulishe, sababu hiyo ndio genge ambayo wameendelea kutuhangaisha hapa.
Mimi ni mkaaji wa Ogembo. Aya, ilikuwa kitu saa kama tu masaa 2 imepita hivi, tukaona gari mbili za polisi ama aina ya Subaru ikimbishana kidogo hivi, tukaona wahalifu ambao walikuwa na pikipiki wakashuka wakaanza kufiatuliana polisi. Sasa kwa ile harakati ya kufiatuliana polisi, unajua sasa wananchi tukaogopa, tukaanza kulala chini. Lakini sasa kuna mmoja alifaulu kutorokea hiyo pande ya mto, lakini mwenye alijaribu kuingia kwa hiyo mlima hapa juu penye mnaona, yeye aliweza kuangushwa.